Tunaanzia jijini Dar es Salaam. Hatimaye sakata la kununuliwa vichwa vya treni laleta gumzo nchini. Taarifa kutoka TBI Tanzania Business Insight, Tanzania will destroy electric locomotive and train cars from South Korean Hyundai Rotem on the new standard gauge railway in 2024. The old train imported by Turkish contractor Yapi Merkezi is just for trial runs and won't be used for Tanzania Railway Corporation TLC. Ni katika sakata la taarifa ya Jason Msigwa aliposema kwamba kichwa cha treni kilichowasili kimekuwa gumzo baada ya kichwa hicho kuwa cha zamani huku kipya akionekani kilipo. Na taarifa kutoka bungeni Dodoma, Daktari Kigwangalla kupinga serikali juu ya ujenzi wa makao makuu wilaya ya Nzega. Mbunge wa Nzega vijijini Daktari Hamisi Kigwangalla amesema ataenda mahakamani kupinga agizo la waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa kuhusu makao makuu ya halmashauri ya wilaya Nzega kujengwa Lubisi badala ya Ndala. Amesema mchakato huo haujafuata sheria na kanuni wala hujazingatia nguvu ya hoja. Pia fedha zimeshatumika Ndala kwa kuwa ujenzi ulikwishaanza. Amemwomba mkuu wa mkoa Daktari Batilda Burian kusitisha mchakato wa ujenzi hadi watapokaa na maelezo kutoka kwa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa na kuielezea TAKUKURU ichunguze tuhuma za rushwa shilingi 700,000 waliopewa madiwani ili kubadili eneo la ujenzi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Mbunge wa Nzega vijijini Daktari Hamisi Kigwangalla amesema ataenda mahakamani kupinga agizo la waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa kuhusu makao makuu ya halmashauri ya Nzega kujengwa Lubisi badala ya Ndala. Naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema sababu za matukio ya mauaji yanayoendelea nchini zinaonyesha watu hawako karibu na Mungu, kwani hakuna dini inayotoa ruhusa kujiua au kumuua mwenzako. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameongeza, kama unamjua Mungu huwezi kumuua mwenzio kwa ulisi, kisasi au kwamba umeambiwa ukamloge ukuvuna uendi kumuua mwenzio. Kama kweli unajua Mungu. Nitoe wito kwa viongozi wa dini turudi kwenye mafundisho ya dini katika jamii. Aidha, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameomba viongozi wa kimila na machifu kuwaambia watu kwamba kinachotokea mauaji na watu kujiua sicho kilichoamrishwa kwa dini wala kwa mila na desturi zetu. Hakuna mila zinazoamrisha watu wakauane. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema sababu za matukio ya mauaji yanayoendelea nchini zinaonyesha watu hawako karibu na Mungu, kwani hakuna dini inayotoa ruhusa kujiua au kumuua mwenzako. Na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE limekuwa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi ya Mafunzo Stadi NACTVET kutokana na mabadiliko ya sheria yaliyofanyika. Mabadiliko yanayoliongezea baraza jukumu la urekebu wa udhibiti wa ubora wa mafunzo ya ufundi stadi ambayo hapo awali yalikuwa yakifanywa na Mamlaka ya Elimu ya Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Katibu mtendaji wa NCTV Daktari Adolf Rutayuga amesema mabadiliko hayo yanalenga kuongeza ufanisi katika ufundi stadi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Baraza la Taifa Elimu ya Ufundi NACTE limekuwa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi wa Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTV kutoka katika mabadiliko ya sheria yaliyofanywa hivi karibuni. Na taarifa kutoka nchini Mali, bunge la mpito nchini Mali limepitisha kwa kura zote na mswada na kuwajulisha wanajeshi kwa miaka 5 licha ya vikwazo vilivyowekwa na ECOWAS kutokana na mchakato wa uchaguzi mkuu kucheleweshwa nchini Mali. Awali viongozi wa kijeshi waliahidi upigaji kura uchaguzi utafanyika Februari 22, lakini ilipofika Disemba mwaka 2021 mapendekezo ya jeshi kukataa madarakani na kukatalia madaraka kati ya miezi 6 hadi miaka 5 yalitolewa, huku suala la usalama likitajwa kuwa sababu maalum. Mali iliingia katika utawala wa kijeshi baada ya mapinduzi yaliyofanyika Mei mwaka 2021. Jumuiya mbalimbali zinashikilia utawala wa kiraia kurejeshwa nchini Mali. Taarifa kutoka nchini Mali, bunge la mpito nchini Mali limepitisha kwa kura zote za mswada wa kutawaliwa na wajeshi kwa miaka 5 licha ya vikwazo vilivyowekwa na ECOWAS kutokana na mchakato wa uchaguzi mkuu kucheleweshwa. Na taarifa kutoka nchini Brazili, idadi waliofariki dunia kutokana na mafuriko pamoja na maporomoko yaliyosababishwa na mvua kubwa ilionyesha Petropolis imefikia 176. Kiwango cha mvua kilichoonyesha ndani ya siku moja kimetajwa kuwa sawa na cha miezi miwili. Mvua ilionyesha Februari 15 mwaka 2022 iliwafunika watu wengi kwenye tope na timu za uokoaji zilianza kuokoa miili usiku na mchana, lakini sasa watu zaidi ya 100 hawajulikani walipo. Madhara mbalimbali yameripotiwa ikiwemo ubadhirifu wa nyumba na magari ya mitaani. Tangu Disemba mwaka 2021, mvua kubwa zimesababisha mafuriko na maporomoko wa maeneo mbalimbali nchini Brazil. Ni taarifa kutoka nchini Brazil, idadi ya waliofariki dunia kutokana na mafuriko pamoja na maporomoko yaliyosababishwa na mvua kubwa inaonyesha Petropolis imefikia 176. Kiwango cha mvua kilichoonyesha ndani ya siku moja kimetajwa kuwa sawa na miezi miwili. Na taarifa kutoka nchini Myanmar, Umoja wa Ulaya umewawekea vikwazo maafisa waandamizi wa Myanmar pamoja na biashara za mafuta na gesi zinazomilikiwa na serikali ya kijeshi ambayo iliondoa madarakani utawala wa kiraia mwaka mmoja uliopita. Mataifa wanachama umoja yamezuia mali na kuweka marufuku ya kusafiri kwa maafisa 22 na kuzuia kampuni 4 zikiwemo zinazokamilika na serikali pamoja na watu binafsi. Kwa mujibu wa taarifa, serikali Myanmar ilichukua 50% ya mapato yake yanayotokana na fedha za kigeni yanayotokana na rasilimali ya gesi. Ni taarifa kutoka nchini Myanmar, Umoja wa Ulaya umewekea vikwazo maafisa waandamizi wa Myanmar pamoja na biashara za mafuta ya gesi zinazomilikiwa na serikali ya kijeshi ambapo iliondoa madarakani utawala wa kiraia mwaka mmoja uliopita. Na katika michezo na burudani, timu ya Dar es Salaam Young Africa ikiwa Manungu Turiani Morogoro kucheza ligi kuu ya nchini Tanzania, huku Simba Sports Club mabingwa wa Tanzania wakiwa nchini Morocco. Dar es Salaam Young Africa yeye kasafiri mpaka huko Turiani Morogoro kwenda kuwakabili Mtibwa Sugar katika dimba lao huko la Manungu lilioko huko Turiani Morogoro. Simba Sports Club baada ya kufanikiwa kuwachapa ASEC Mimosas na kwenda moja kwa moja kutoa draw huko nchini Niger, Simba Sports Club wametokea moja kwa moja nchini Uturuki na kwenda kutua mpaka nchini Morocco kwenda kuwakabili Berkane katika gemu yao itopigwa hiyo katika ligi ya CAF Confederation, kombe ambalo Simba peke yake ndio kabakia katika timu za East Africa akiwakilisha East Africa Simba Sports Club, na kwa Tanzania akibeba timu zote katika uwakilishi wa kombe hilo la CAF. Simba Sports Club wakirudi kutoka katika kombe hilo la CAF watarudi moja kwa moja katika ligi kuu ya nchini Tanzania NBC, kuja katika ligi ya ndani katika kombe hilo la NBC Premier League. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine. Shukrani sana.